Yesu makofi ya shangwe sana, mpe na vigelegele, mpe shukurani. Yeye aliye Baba na Bwana, yeye aliye mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Endelea kumpigia makofi ya shukurani kwa sababu ni mwaminifu na mwema sana. Ametupenda, anatupenda na kupenda. Roho Mtakatifu tunakushukuru. Roho Mtakatifu tunakuhitaji kwa wakati huu mwingine mzuri, ili uendelee kutuongoza, kutufundisha na kutufunulia yote, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amina. Haleluya. Tunaweza tukaketi katika uwepo wa Bwana Yesu huku tukiendelea kumshukuru na kumtukuza. Asifiwe Jehova Bwana. Tunamshukuru kwa pendo lake lililo la milele ambalo limetusaidia tena kuwepo hapa jioni ya leo katika kujifunza neno lake, na kikubwa sana ni maombi ya shukrani, kumshukuru Mungu ambaye ametuongoza kwa muda wote tangu tarehe ile 10 hadi tarehe 29 mwezi wa 8, akatusaidia, akatulinda. Tunamshukuru kabisa kabisa. Yesu atukuzwe milele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni neema ya Bwana ambayo imetuongoza, imetusaidia. Ni kwa mkono wa Bwana hata tumefikia hapo. Mungu na ashukuriwe sana milele na milele. Basi na tusikie neno lake linavyotufundisha, linavyoendelea kushirikiana nasi katika ibada hii ya shukrani pamoja na maombi na maombezi jioni ya leo katika Ijumaa hii. Na hongera sana kwa ajili ya mwezi wa 9. Malango yako ya mwezi wa 9 yakawe baraka, yakawe furaha, yakawe amani, yakawe ushindi, ukazione faida katika jina la Yesu. Haleluya. Wakorintho wa pili sura ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 9. Nitaanzia kusoma mstari wa 8, nitaenda mpaka mstari wa 15. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8 mpaka wa 15. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Mstari wa 12, maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. 13, kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kukiri Injili ya Kristo na kwa ajili ya ukarimu wenu mlio washirikisha wao na watu wote. Mstari wa 14, nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu wawaonea shukurani kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa cha neema tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Haleluya. Haleluya. Mungu ashukuriwe. Naona hizo ameni hazijafika mahali pake. Haleluya. Asifiwe Bwana. Amina, amina.
Ni siku nzuri sana na wakati mzuri sana. Ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu. Neno hili limemalizia hivyo kwamba ashukuriwe Mungu, Mungu Baba yetu. Tunamshukuru sana Mungu ambaye alitulinda, alituongoza. Kwa hakika tulipita mabonde, lakini milima, tulipita maeneo mbalimbali, katika baridi, katika jua. Yeye akawa upande wetu, akatusaidia. Pendwa mtu wa Mungu unayefuatilia katika YouTube channel hii, tunamshukuru Mungu, tunamtukuza kwa neema yake, kwa sababu tulikushirikisha, tulikuwa na huduma mbele yetu ambayo tulianza mwezi wa 8 tarehe ile ya 10, tulisafiri 11 tukaanza utumishi pale Nzugilo Mpwapwa, jirani kabisa na Iringa, lakini tukahamia mahali pengine kule Arusha, kijiji cha Midawe kwa utumishi wa leo. Tumeona vema tumshukuru Bwana, tuombe. Kwa hiyo ni maombi ya shukrani, tunarudisha shukrani kwa Mungu, na neno lake linatufundisha kitu cha pekee sana, linasema nasi na Mungu aweza kuwajaza neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwanza hapo tunaendelea kuona jambo la kipekee kabisa ambalo Mungu aweza kutujaza, kutuhudumia. Mungu ametuhudumia, ametujaza ulinzi wake, ametujaza neema yake, ametujaza nguvu zake. Tumekwenda, tumesafiri mazingira magumu ambayo yalikuwa ukiangalia unaweza wakati mwingine ukafumba macho ukiwa ni muoga, lakini alitupa neema yake ikatupeleka. Leo tunamwambia asante kwa neema hiyo, na kwa sababu bado tunamhitaji sana sana sana, ndio kwanza asubuhi, bado tunahitaji na safari ni ndefu bado kabisa ya utumishi huu, nasi tunamshukuru yeye. Neno lake lasema aweza kuwajaza, aweza kuwahudumia, aweza kuwapa kila tunachohitaji, kila tunachohitaji. Tulimhitaji atuongoze, atulinde, akatulinda, akatuongoza, akatupeleka tukaifanya kazi yake, na ameturudisha. Mwambie asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Haleluya. Kabisa tunamshukuru na kumtukuza sana. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema, kila neema kwa wingi, kwa wingi. Aweza kutujaza kila neema inayohitajiwa, tena si kwa uchache, bali kwa wingi anaweza kutujaza kama ambavyo alikuwa na sisi. Adui alifanya vitimbwi vingi, alifanya kila namna, hata Mungu akatufunulia waziwazi, wengine wakija kutushambulia, lakini Mungu akasimama na sisi, si kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu wala kwa ujanja wetu, bali kwa mkono wa Bwana. Haikuwa rahisi. Nashukuru sana waimbaji praise wameimba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ila kwa mkono wa Bwana, ni kwa neema ya Yesu hata tumefika. Haleluya. Kabisa kabisa. Anasema mstari wa 10, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Unayeandika nilisema hapo, tunasema kumshukuru Mungu huongeza faida katika utumishi. Kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu, moyo wa shukrani Mungu anautazama na anauhitaji sana katika mwanadamu. Moyo wa shukrani, moyo wa shukrani. Kumshukuru Mungu huongeza faida katika utumishi wa kumtumikia Bwana Yesu. Kujazwa kila kilicho chema, Mungu anaweza kutujaza. Tunapomshukuru tunazidi kufungua mlango wa kujazwa neema. Unapomshukuru Bwana unapewa neema, tunaongezewa neema. Tunapomwambia asante, tunapomrudishia shukurani, tunaongezewa neema. Na Mungu anapofurahi au anapofurahia utumishi wetu, anaruhusu neema yake itujaze kila tunachohitaji. Anatuhudumia. Narudia tena, Mungu anapofurahia utumishi wetu, anaruhusu neema yake itujaze kila tuhitajicho, kila tutakacho. Anatuhudumia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Mungu akifurahi, anazidi kuiruhusu neema yake, baraka zake, ulinzi wake katika maisha yetu. Na Mungu anazidi kufurahi anapoletewa shukrani. Utakumbuka wakati fulani katika Agano Jipya Yesu alipowaponya na alirudi mmoja katika wale 10, na Yesu akawa ana madai. Madai ya Yesu yanaonekana Yesu alichukia alipowaponya wale wenye ukoma, lakini akarudi mmoja kutoa shukrani. Na Yesu alifurahi sana kwa huyu mmoja, akauliza wengine wako wapi? Kwa hiyo Yesu anatarajia kusikia shukrani kutoka katika vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Anatarajia na anatamani kusikia neno la shukrani. Nasi kwa hekima yake aliyotujalia tunamshukuru leo, ametujalia tuko hapa ili tumshukuru, ili tumtukuze. Na anasema na yeye awapae mbegu. Haleluya. Yeye aliyetupa mbegu, mbegu maana yake neno la Mungu. Yeye aliyetupa mbegu ya kwenda kupanda. Aha. Anasema na mkate uwe chakula. Anatupa na mkate, anatupa na nguvu za roho pia. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Kwa sababu tunamshukuru, faida ya kushukuru ni kwamba ataendelea kutuongezea kitu kingine. Faida ya kumshukuru Mungu ni kwamba atatuongezea kitu kingine. Anasema atawapa na mbegu za kuzidi, atawazidishia mbegu, atawaongezea, atawaongezea. Anasema mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mungu anakwenda kuongeza mazao ya haki yake, ya haki yetu. Haki yake anaenda kutuongezea. Tunawashukuru mno mlioshirikiana nasi kwa njia ya maombi, kwa njia mbalimbali, kwa njia ya sadaka, kwa kila namna. Mungu akawabariki sana. Naendelea kushirikiana na sisi kwa sababu huduma hii ina maadui wengi. Na ninakuomba wewe unayetusikiliza kwa njia ya YouTube, endelea kutuma clip mbalimbali kwa wengine, maana kuna wengine wanafikiria mambo mabaya juu yetu. Yaani kazi yetu ni moja tu, ni kumhubiri Yesu Kristo vijijini, mijini kote tumhubiri Yesu Kristo. Yaani hatuna kitu kingine. Kuna watu wanahangaika, wanateseka. Usiteseke, kwa hiyo tuma tu ili watu waone tunachokifanya ni cha Bwana pekee. Na sisi leo tunamshukuru Mungu ametupeleka. Haleluya. Na namshukuru Mungu sana kwamba ametujalia kuwa na YouTube channel. Kwa hiyo huduma yenyewe inasambaa, inajulikana kuna kitu gani kinaendelea, ili watu wasiendelee kupata shida. Unajua kuna watu wanapata shida na wengine nafikiri wanawaza mengine mabaya, lakini sisi tunawaombea rehema. Mungu awasamehe sana. Mungu Yesu anawapenda sana na aendelee kuwapenda, na sisi tunawapenda sana. Haleluya. Haleluya. Basi Mungu anasema atatuzidishia baraka, atatuzidishia na mbegu. Mbegu kwa maana ya neno lake, lakini mbegu kwa maana pia ya kutupa hata chakula, kutupa hata riziki katika maisha yetu. Mungu atazidi kutupa nguvu za kwenda na kitu cha kupelekea watu, yaani neno la Mungu. Haleluya. Oh, shukrani ya leo na huduma tuliyoifanya, Mungu anakwenda kuruhusu ni baraka ya kipekee ya ajabu ambayo utaishangaa, akafanye na ukabaki kushangaa na kuendelea kumtukuza sana. Haleluya. Haleluya. Anasema yeye atupae mbegu na mkate uwe chakula, atatupa na cha kuzidi, atatuzidisha. Wewe uliyeshiriki na sisi na wewe unayeshiriki na sisi na utakayeendelea kushiriki na sisi huduma hii, Mungu anaona, Mungu anajua, na anasema anaweza kufanya kila kitu katika maisha yako, katika mahitaji tuliyo nayo, katika maombi tuliyo nayo, Mungu anakwenda kufanya. Neno lake limetuahidi. Ashukuriwe Jehova. Haleluya. Anasema atatupa mbegu na kuzizidisha. Katika mstari wa 10 anatupa mbegu na kuzizidisha. Lakini pia mbegu aliyotupa tukaenda kuipanda huko, maana yake Mungu anakwenda kuizidisha ili mazao ya haki yakawe mengi. Mungu anapenda watenda haki. Mungu anataka watenda haki. Na watu wakishampokea Kristo, maana yake wataishi maisha ya haki. Haleluya.
Haleluya. Hakuna imani nzuri duniani kama imani ya Kikristo. Hakuna chenye nguvu duniani, kwa sababu Kristo ni Kristo na kazi yake Kristo ina mibaraka mikubwa, ina neema kubwa. Wapo wachache wanaovuruga vuruga Ukristo, lakini neema ya Mungu ni kubwa. Imani ya Yesu Kristo ni bora, ni kuu. Hakuna kitu cha kuweza kujivunia kwenye dunia hii ila imani katika Yesu Kristo. Nasi tumepeleka neno lake kuipanda mbegu huko, na ndipo sasa anasema atatuzidishia mazao, mazao ya haki. Haki yako ikaongezwe. Utakumbuka katika Isaya 54 mstari ule 14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ataendelea kutuzidishia haki na hatutaonewa na hatutadhulumiwa na hatutaharibiwa. Mungu yuko nasi, ataendelea kuwa pamoja nasi. Na wewe mwenzetu unashirikiana nasi, Mungu akaiongeze haki yako na neema yake ikaongezeke kwako, akakuzidishe sana, akakupe na mbegu za kuzidi, akakuzidishie chakula, akakuzidishie fedha, akakuzidishie ukarimu, akakuzidishie upendo, akakuongeze tele tele. Hasifiwe Jehova. Mazao ya haki, mazao ya haki. Mungu anataka kuona tunakuwa na mazao ya haki, tukawe na mazao ya haki katika maisha yetu. Anasema kutajirishwa kwa vitu vyote katika mstari ule wa 11. Mstari wa 11 anasema neno hili. Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na shukuru na ukarimu. Narudia tena, mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Ukarimu uletao shukurani. Shukurani kwa Mungu maana yake ni inaonyesha mtu ni mkarimu, na ambapo kinazaliwa kitu kinachoitwa shukurani, na Mungu atazidi kushukuriwa. Ndipo anasema mtatajirishwa katika utajiri wote, katika vitu vyote. Mungu ana kusudi la kututajirisha. Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Ukarimu. Mungu anahitaji kutuona tu wakarimu. Mungu anapendezwa na ukarimu, shukurani, kuwa mkarimu, lakini kumshukuru kwa matendo yake makuu ambayo anatutendea kila wakati na kila saa, kila siku na kila wakati. Na hivyo anasema tutatajirishwa kwa mambo yote. Kuna kutajirishwa. Baraka ni jambo la rohoni. Baraka ni kitu cha rohoni, na kilianza mwanzo kabisa wa uumbaji. Mungu akasema zaeni, kabarikiwe, kaongezeke. Na kwa hiyo hapa anasema aweza kutubariki kwa baraka zote, aweza kutubariki kwa mambo yote, kiroho na kimwili. Tuna mahitaji ya mwili, tuna mahitaji ya roho, na yeye kwa sababu ni wa upendo, tunapomshukuru anaturudishia vya kuzidi na kuongezeka. Mwamini Yesu, kwa sababu Yesu katika Waefeso anasema vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu. Katika sura ya kwanza Waefeso mstari wa 20, 21, 22 kuendelea pale, vitu vyote viko chini ya miguu yake, na kwa sababu hiyo aweza kutupatia tunachohitaji, tunavyovihitaji. Mwambie jirani yako, Yesu anaweza kukupatia unachokitaka. Mwambie Yesu anaweza kukupatia kila unachotaka. Muulize unatafuta nini? Mwambie Yesu anaweza kukupatia. Endelea kumshukuru. Haleluya. Anasema kwamba anaweza kututajirisha kwa vitu vyote tunavyohitaji, kwa sababu yeye ndiye mwenye vitu vyote. Kila kitu ni mali yake. Shetani ni mwizi tu, anadanganya watu na kuwaonyesha sijui habari za utajiri na vitu vingine. Yeye ni mwizi tu na mwenye kufanya kopi kopi, lakini halisi kabisa vinatoka kwa Bwana aliyemuumba wa vyote na muweza wa vyote. Na yeye anaweza kutupatia vyote, anaweza kutupa furaha ya kweli, anaweza kutupa amani ya kweli, anaweza kuweka ulinzi wa kweli kwa watoto wetu, anaweza kuweka baraka za kweli kwenye maisha yetu, anaweza kutupa nguvu za kweli, anaweza kutuwekea kila kitu tunachokihitaji, anaweza kutupa pesa ya kweli ambayo ni sahihi, anaweza kutupatia utajiri wa kipekee ambao ni wa furaha na wa utulivu. Asifiwe sana.
Asifiwe sana. Kwa kushiriki kazi ya Mungu, Mungu lazima anakwenda kufanya jambo. Lazima anakwenda kufanya jambo, kwa sababu neno lake likishasema limesema. Na mimi namshukuru kwa sababu katika shukrani tumepata neno hili katika Wakorintho wa pili na sura ya 9. Anasema anaweza kututajirisha kwa vitu vyote vinavyohitajika. Maana utumishi wa huduma hii, hebu mwambie jirani yako, utumishi wa huduma hii tunaofanya hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Haleluya! Tunapomtumikia Mungu, ziko shukrani ambazo wakati mwingine hatuwezi kuziona, ila mioyo ya watu inashukuru, inafurahia. Nikashukuru nilipofika Dar es Salaam, napigiwa simu naambiwa mama mmoja amekuja kutoa shuhuda kwamba kwenye mkutano ule alipona kabisa, amepona kabisa, alikuwa hawezi kwenda umbali fulani, sasa anakwenda, anamshukuru Mungu. Hiyo ni sehemu kidogo tu tumesikia. Maana yake ziko shukrani nyingi. Sasa Biblia inasema kwa jinsi Mungu ashukuriwavyo, si kwamba atatupa riziki tu, yaani kutupatia mkate tu au kutupatia tu vitu vya maisha, lakini anasema atatufanyia na zaidi ya hapo. Mungu anakwenda kufanya jambo la zaidi ya hapo. Oh, anakwenda kufanya kwa sababu ndiye aliyesema, si mwanadamu. Na Bwana akisema amesema, jina lake lisifiwe milele. Asifiwe Jehova milele. Haleluya. Anasema ya kwamba makadri tunavyomshukuru yeye atafanya. Anasema si kwamba atatupa tu, si kwamba ni kwa riziki tu, lakini atafanya na cha ziada, na cha ziada na zaidi ya hapo. Asifiwe sana.
Amen.
Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Shukurani ambazo watu wanamshukuru. Natamani tuendelee kushirikiana na watu maelfu elfu tushirikiane, kwa sababu hiyo huduma hii inakwenda kumpatia Mungu shukurani. Hata kama hatutasikia, lakini ziko shukurani kwenye mioyo ya watu, na Mungu anaachilia shukurani zake na kwetu sisi. Yaani tunapomshukuru Mungu, Mungu naye anarudisha shukurani, kwa sababu amesema kile tutoacho ndicho atakachopewa, kile apanacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo vile tunafanya kwa Bwana, Bwana na yeye anaturudishia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kupiga makofi, wewe mpigie tu, usisite site kupiga. Mpigie tu. Ana kadri tunavyotenda kwa Bwana, Bwana utuzidishia, uturudishia. Kwa hiyo ninaendelea kualika sana watu wawe na moyo wa shukrani, wawe na ushirika na utumishi wa uinjilisti, huduma ya kwenda huko na huko kuhubiri neno la Bwana, kwa sababu Mungu anapendezwa na anafurahishwa, na akifurahi Bwana atafurahisha maisha yetu. Mungu anapofurahi atarudisha furaha kwako. Mungu anahitaji aone kwamba tunafurahishwa kila siku, tunamfurahisha kila siku. Maisha yetu yawe ya furaha, maisha yetu yawe ya amani, maisha yetu yawe ya shukrani, maisha yetu yawe yamejaa baraka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapendezwa na tuendelee kuishi maisha namna hiyo, kutajirishwa kwa vitu vyote, ukarimu wa kumtolea Mungu, kumtolea Mungu. Tunawashukuru sana watu ambao wanaendelea kuungana nasi na kumtolea Mungu sadaka zao, kwa sababu katika kumtolea huko, huo ni ukarimu, na Mungu anafurahishwa na sadaka ambazo watu wataendelea kumtolea, wataendelea kumtolea ili watu wahubiriwe, waliofungwa wapate kufunguliwa, watoke katika vifungo vilivyowafunga, watoke katika mateso yanayowatesa. Mungu anahitaji kuona watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Kuna viti vingine huku mbele kwa wale wenzetu wanaofika, kuna viti tu upande ule. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu liinuliwe milele. Mungu anafurahishwa, Mungu anafurahi, anafurahi sana. Na Mungu akifurahi, lazima maisha yetu yatafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakumbuka kuna mahali anasema ukinikataa nitakukataa. Maana yake ni kwamba Mungu akikasirika hawezi kufanya kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo anahitaji tufanye ya kumpendeza kama ambavyo Tumefanya. Mungu aendelee kuwabariki sana katika utumishi huu mwema na wa kipekee ambao ni agizo la Bwana Yesu Kristo. Ni agizo la Yesu Kristo kuhubiri injili kote kote. Sasa unaweza ukashangaa mtu mwingine akawa anakupinga, anakuzuia au anaongea vibaya vibaya, ni kwa sababu hajui. Msamehe bure, muombee neema ya Kristo ili apate kufunguliwa, apate kuona, apate kujua.
Amen.
Kwa sababu tunachokifanya ni agizo la Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo anayeshindana na huduma hii anashindana na agizo la Yesu, anashindana na Yesu mwenyewe. Kwa sababu tuko hapa tunamshukuru kwa sababu ametulinda, ametuongoza, nasi tunaendelea kumshangilia kwa sababu tumefanya kazi yake.
Amen.
Hata nyamaza kwa watoto wako, hata nyamaza kwa mke wako, kwa mume wako, kwa wazazi wako, kwenye shamba lako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, hata nyamaza kabisa. Lazima atafanya jambo litakalo washangaza maadui, litakalo washangaza wenye unafiki na wenye ubaya. Atafanya jambo la kushangaza, atafanya jambo la kukushangaza, hata wewe mwenyewe utabaki unashangaa.
Amen.
Kama Petro alivyobaki akishangaa, na wewe utaenda kushangazwa katika jina la Yesu Kristo. Hakakushangaze na kukushangiliza.
Amen.
Sema na iwe kwangu.
Na iwe kwangu.
Asifiwe sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kukiri injili ya Kristo, katika kuikiri injili ya Kristo, katika kuihubiri injili ya Kristo. Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Jina la Yesu litukuzwe. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, mkijaribiwa, maana yake Mungu anataka kuona tutafanya, tutatii. Anasema tumetii, tumetii, tumekwenda. Na Mungu anahitaji kuona tabia moja, kitu kinaitwa utii. Hii ni roho inayotoka kwa Yesu. Biblia inasema akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo anahitaji kutuona tunatii, kuitimiza kazi yake, kuifanya kazi yake. Basi anasema atafurahishwa sana, atazidi kutuongezea kitu kingine. Kwa hiyo anasema anahitaji kutuona tunakuwa watii kwa utumishi huu aliotuachia, kwa sababu utumishi tunaofanya tumeachiwa na Yesu. Yesu ametupa. Yesu ndiye ametupa. Sasa anahitaji kuona kwamba je, watu wangu watafanya, watakubali? Na sisi tumekubali.
Amen.
Nasi tumekubali.
Amen.
Nami nawashukuru kwa kukubali. Na wote mnaotufuatilia kwa YouTube channel, Mungu awabariki kwa kukutii na kwa kukubali na kuungana na sisi na kuendelea kuungana na sisi. Endelea kuungana na sisi, endelea kuungana na sisi, endelea kutembea na sisi kwa njia ya sadaka, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutoa vitu mbalimbali, ili Kristo ahubiriwe huko na huko. Watu waendelee kumtukuza, waendelee kumshukuru na kumshangilia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tunamshukuru sana Yesu. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, kwa ajili yenu wawaonea shukurani shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Iko neema ya Mungu ambayo imetuzidia. Ndio sababu tunaweza kuinuka kwa neema hiyo, tukaenda kwa neema hiyo kuhubiri injili ya Kristo. Iko neema ya Bwana ambayo inatusaidia, ndio sababu tuko hapa kwa ajili ya ibada hii ya maombi na maombezi na kumshukuru Bwana wa mabwana. Iko neema. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimalizie ile mstari wa 12, wa 15. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake, tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Mungu na ashukuriwe. Ni agizo la kibiblia. Mungu na ashukuriwe kwa sababu ameachilia kipawa kikubwa ambacho Biblia inasema hatuwezi hata kukisifu. Yaani maana yake ni kikubwa mno. Kwa sehemu tu tumesifu, tumemshukuru, ni kwa sehemu. Maana yake ni kikubwa kipawa alichokiachia. Mungu na ashukuriwe. Mungu na asifiwe na kuinuliwa. Jioni ya leo Mungu amefurahi, na kwa sababu amefurahi, Basi Mungu akaruhusu jambo likafanyike kwenye maisha yako, uponyaji, baraka, amani na nguvu. Umekuja hapa na kuna shida iko kwako, wewe fanya shukurani. Tutakapoingia maombi ya kushukuru, baadaye tutaomba. Kama kuna kitu cha mateso au kizuizi, Bwana atakiondoa.
Amen.
Kwa sababu akifurahi anasema nitawatajirisha kwa utajiri mkubwa, nitaachilia neema, nitaachilia nguvu. Jioni hii akaachilia nguvu kwa ajili ya ibada hii ya shukrani na maombi, na kwa ajili ya neno lake hili ambalo mwenyewe asema ya kwamba atafanya, atatenda. Na yeye atupae mbegu akatupe na mkate, akatuzidishie, akatuongezewe. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, katika kila tendo jema. Tukaendelea kuwa na matendo mema kwa ajili ya kazi ya Bwana, ili Mungu aendelee kutuhudumia, ili Mungu aendelee kututendea, ili Mungu aendelee. Biblia inasema kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Mungu anajishughulisha na mambo yako.
Amen.
Mungu anajishughulisha na mambo yako. Sema amina.
Amen.
Mungu anajishughulisha, halali usingizi, asinzii, achoki.
Amen.
Wakati mwingine sisi tunachoka, lakini yeye achoki. Yeye ni wa upendo, yeye ni wa neema. Kwa ujumbe huu Mungu akakujaze jioni ya leo. Wasio na uzima wakapokea uzima, wasio na furaha wakapokea furaha, wasio na nguvu wakapokea nguvu, walio na udhaifu wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Oh, chochote ambacho kwako kimekosekana jioni na sai, acha Bwana wa mabwana akaruhusu juu yako kujazwa, akakuhudumia mwenyewe kama neno lake lilivyosema, haweza kutujaza kila neema. Haleluya! Tupungiane mkono kwa neema ya Bwana Yesu, akakujaze kila unachohitaji kwenye akili zako, kwenye moyo wako, kwenye macho yako, maishani pako. Anaweza kuiruhusu neema kubwa ikawa juu yetu, ikatembea na sisi. Anaweza kuziruhusu baraka. Endelea kuwa mkarimu mbele za Bwana, moyo wako uwe na shukrani na ukarimu mbele za Bwana, na Mungu ameandaa kuyafanya mambo makubwa katika maisha yako. Tunapoingia kwenye maombi haya, ni haja ya moyo wangu mbele za Bwana, Mungu akakujaze unayetumika mbele zake. Umekuja hapa, unaacha ndani ya moyo wako, una kitu unahitaji Mungu akakutendee, akatakitenda. Naomba tunapoenda kuingia kwenye maombi, nenda kwa imani, kwa sababu Mungu anaitazama imani, anahitaji imani. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Shika na sadaka yako. Twasema Baba, twasema Yesu, twasema asante, ewe Mungu. Oh, Baba, twasema Oh, Baba, twasema Baba, twasema asante, asante,
Ewe Mungu wetu.
Baba, twasema umetulinda Yesu wetu,
Asante,
umetutetea Bwana,
asante, ewe Mungu wetu.
Wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wetu.
Baba, twasema
Asante,
Jehova.
asante,
Shukuru Bwana kwa moyo wako, shukuru Bwana kwa moyo wako.
Asante, ewe Mungu.
Shukuru Bwana kwa Twasema umetutetea, umetupigania Yesu, umetupa neema yako, umetupa fadhili zako,
Asante, ewe Mungu wetu.
hukutuacha. Tutaomba tuombee sadaka hii ya shukrani, alafu ndipo tutaingia kwenye maombi. Inua sadaka yako, mwambie Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana kwa pendo lako na kwa neema yako. Niko mbele zako na shukrani na sadaka yangu hii. Ninakushukuru sana kwa neema yako ambayo imenisaidia katika utumishi huu. Asante Yesu, umekuwa pamoja nami kwa miaka mingi na hata sasa umekuwa na sisi katika huduma ya kule Nzugilo na kule Arusha. Asante Bwana kwa kuwa umetembea na sisi. Asante Bwana hata kwa mwanzo wa huduma hii. Mungu shukuriwe, utupae nguvu, utupae baraka, utupae neema. Pokea sadaka yangu, pokea na maombi haya, pokea na shukrani hii kwa weza wako, ukatuongezee na kutuzidishia. Asante Baba kwa ahadi yako iliyo njema ya kwamba utatupa mbegu na mkate na mazao ya haki yakazidishwe kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. Asante Yesu kwa pendo lako. Asante Yesu kwa rehema zako. Asante Yesu kwa nguvu zako. Asante Yesu kwa uweza wako. Asante Yesu kwa kunilinda, kulinda watoto wangu, kulinda mke wangu, kulinda mume wangu na nyumba yangu, biashara yangu, makazi yangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Jehova kwa pendo lako na uweza wako na nguvu zako. Wewe ni mkuu sana, umetenda makuu. Nashukuru Bwana, ninakushukuru, nitakushukuru. E nafsi yangu, tukuze Bwana, msifu Bwana aliyetukuka, aliye wa milele, aliye mkuu sana, mwenye rehema nyingi na fadhili tele. E nafsi yangu, mshukuru yeye, msifu yeye milele yote na milele yote. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, endelea kutenda kama ulivyosema kwa neno lako, endelea kutenda mambo makuu ya utukufu wako. Wewe ni Jehova, wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mlinzi wetu, ngome ya uzima. Asante Yesu, ninakushukuru, nitakushukuru milele na milele, milele na milele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea ee Bwana, ukaongeze na kuzidisha na kuzidisha utumishi huu ukaongezeke na kuzidi sana. Asante kwa uponyaji ulioponya watu wako. Asante kwa uweza uliouachilia juu ya watu wako kule Nzugilo Mpwapwa na kule Arusha na hata kwenye YouTube channel. Tunakushukuru Bwana kwa uponyaji, kwa baraka zako, kwa neema yako. Tunakutukuza wewe, usifiwe milele kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes, Lord. Karibu kwa ajili ya kutoa sadaka, alafu tuingie kwenye maombi. Tutaombea na mambo mengine mbalimbali. Karibu kwa ajili ya sadaka.
Ninakushukuru, ninakushukuru, asante ewe Mungu. Nakushukuru kama ninakushukuru, ninakushukuru, asante, asante ewe Mungu. Ninakushukuru, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru, asante ewe Mungu, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru,
Wanaohitaji kusogea mbele hapa mbele, basi mtasogea tu. Tutasogea tu, tunaingia kwenye maombi.
nakushukuru Yesu, asante ewe Mungu. Bwana, ninakushukuru leo, ninakushukuru Yesu kwa wema wako, nashukuru Yesu, asante
Kwa wamekuwekea mitego ungeshakufa, lakini leo bado unaishi. Oh, lazima tuende mbele zake tumwambie asante kwa ulinzi wako. Yuko Yesu mahali hapa ambaye anaweza kabisa, amekwisha kusema kwa neno lake. Mungu mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye rehema. Mungu, tazama na kusikia shukrani na maombi ya watu katika jina la Yesu. Hakika wema wako na fadhili zimetufuata, zinatufuata. Yesu anaweza kubadilisha. Yesu anaweza kusimama siku zote maishani petu, asiruhusu uharibifu, akaruhusu neema yake na uweza wake yakatendeka mambo makubwa tusiyoweza kuyasimulia kama neno lake lilivyosema. Acha Yesu akatenda kwenye maisha yako. Rina masa yari manda rori aresi kara ya manda riobos e erene robo sana ya ramandalaba rerebo sikena o rebo rimanda rebo saya riba baba. Ile milima, yale mabonde, Bwana, oh, wale wakiza waliosimama kushindana na kupigana, kama si mkono wako Bwana, tuseme nini Bwana? Umelinda, umeponya, umeokoa. Tunarudisha shukrani na sifa kwako e Bwana. Wewe ni mkuu sana, umetukuka. Wayajua maisha yetu e Bwana. Iko mitego mbalimbali ambayo adui aliisimamisha, anaisimamisha ili kuharibu maisha ya watu wako, lakini jina lako lina nguvu, linaweza kutusaidia na kutuponya, linatupa kibali na uweza na nguvu. Roho sahihi kananana bobo sikirima baba rimanda robo sikita oh wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Pokea shukrani, pokea sifa, pokea utukufu, heshima na mamlaka. Pokea Bwana, ni za kwako Bwana. Pokea Jehova, ni za kwako Bwana. Pokea Mungu mkuu. Tuseme nini? Oh, kama si mkono wako tungeshakufa siku nyingi, tungelikwisha potezwa, lakini Yesu bado umetembea nasi, umetembea nasi, umekuwa nasi Jehova. Asante Bwana, asante, asante kwa pendo lako, asante, asante kwa neema yako, asante, asante kwa uweza wako, asante ufalme wako na nguvu zako uendelee kutawala, uendelee kumiliki, uendelee kushukuriwa. Tuwe na mioyo ya shukrani siku zote mbele zako, tuwe na mioyo ya shukrani siku zote, tuwe watu wa karimu siku zote. Asante kwa ukarimu wa watu wako tulikoenda, e Bwana. Asante kwa ukarimu na upendo wako Yesu. Fadhili zako, rehema zako, mkono wako Baba. Tena mambo ya ajabu, unatenda mambo ya asante Bwana, asante Mfalme. Nyosha tu mkono wako, nyosha tu mkono wako, sema: Ee Mungu wangu, katika jina la Yesu, hakika ni ulinzi wako. Siku nyingi walipanga kuniangamiza, walipanga kuleta uharibifu. Yesu ukawa pamoja nami, na hata sasa ni wewe Bwana umesimama. Asante Yesu. Ziko ajali mbalimbali walizitengeneza, lakini wewe Bwana ukatengeneza salama, ukatengeneza uponyaji. Wewe Bwana ukasimama na mimi. Wewe Bwana hata sasa umenisaidia, hata sasa umetenda, hata sasa unatenda. Ni nani atasimama akaweza kushinda? Ni nani atasimama na nguvu zake na mamlaka yake? Mamlaka ya jina lako imetupitisha, imenivusha. Asante Yesu, asante kwa pendo lako, asante kwa uweza wako. Wale maadui waliosimama, wanaosimama kufuatilia maisha yangu, Yesu nawaona, Yesu naona yote. Nami nasema asante ya kwamba Bwana hautaniacha, hautaniacha.
Yale madhara na ile hasara, ile mauti walioiandaa haitanipata, haitafanikiwa kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, popote pale kwenye maisha yangu hawatafanikiwa, hawatasimama. Yesu Mwokozi, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Nasema asante kwa ukuu wako na uweza wako na upendo wako. Damu yako ikanene mema, ikanitetee tena, ikatetee familia yangu, ikatetee nyumba yangu, kazi za mikono yangu, biashara na kila kitu. Nafsi yangu ikafunikwe nao kwa damu yako wakati wote. Asante Bwana, kwa jina lako, kwa jina lako. Chochote cha adui kinachofuatilia maisha yangu sasa, kwa jina la Yesu kikakatiliwe mbali. Ninakipiga kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu. Nguvu za adui, kazi za adui, roho za giza, nguvu za uchawi, nguvu za uganga, nguvu za magonjwa, nguvu za laana na mikosi, matamko waliotamka kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, hayo matamko mabaya hayatakuwa, hayatasimama. Isaya 8 mstari wa 10. Kwa jina la Yesu, hayo matamko hayatakuwa, hayatasimama. Hicho walichoandika, damu ya Yesu ikafute kabisa, ikafute kabisa kwa jina la Yesu. Kila mtego waliotega, watakaotega, kwa jina la Yesu hautafanikiwa, hautanipata kwa jina la Yesu. Na uharibu kabisa, ninaharibu kabisa kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana utuponyaye katika maisha yao, katika hali zao, naomba ukawajaze, kawajaze baraka, kawajaze uponyaji, kawajaze nguvu za Mungu, kawajaze neno lako, kawajaze amani yako, kawajaze furaha yako, kawajaze uweza wako, kawajaze nguvu zako, wakasimama imara kwa jina lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila udhaifu, kila kioneacho ninakikemea, ninakiamuru sai kuachia maisha, kuachia nafsi, kuachia njia yako, kuachia mahali pako. Mahali pako pakawe baraka, pakawe maongezeko, pakazidi, pakazidi kama alivyosema yeye mwenyewe. Akasimame nawe, akasimame kwenye familia yako, akasimame kwenye maisha yako, akakupe kuongezeka, akakupe kuzidishiwa kama alivyosema, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema pamoja nami tena. Sema Yesu. Sema ee Yesu. Ee Yesu, kwa neno lako ninaomba sasa likatimize, likakamilishe, likafanye na zaidi kama ulivyosema. Unajua mahitaji yangu, unajua mahitaji yangu, unajua haja ya moyo wangu. Yesu unajua, Yesu unajua, Yesu unajua. Ninakuomba sasa ukapite mwenyewe na nguvu zako, ukaondoe kile kitesacho, kile kizuiacho, kile kioneacho. Yesu ninaomba neema yako, rehema zako, pita na uweza wako na nguvu zako kwa Roho Mtakatifu, nijaze nguvu ya Roho Mtakatifu, nijaze neema yako, nijaze neno lako, nijaze baraka zako, nijaze nguvu zako, nisimamishe kwa uweza wako, nisimame kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba he Bwana ukanijaze hata yale ambayo sijayaomba, kwa neema yako, kwa upendo wako. Ametenda, anatenda, yeye ni Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Atembee nawe katika njia zako, aone, akusaidie, akuvike katika jina la Yesu. Mpe shangwe na vigelegele na sifa na utukufu ziendelee kumrudia Jehova, Bwana wa mabwana, sasa na hata milele. Amina. Mungu akubariki sana unayetufuatilia kwa YouTube channel. Karibu karibu, tutaendelea na huduma hii wakati kila Ijumaa saa 11:30 jioni tutaendelea, lakini pia kila siku tutaendelea. Endelea kufuatilia, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka kucomment pia. Mungu akubariki sana. Endelea kuungana na sisi siku zote. Namba ambayo unaweza kutumia kuwasiliana kwa ajili ya ushauri na maombi ni 0787627591. Neema ya Kristo iliyo kwa pamoja nawe na nguvu zake Ziende nawe zikujaze. Mungu asipunguke kwako, aendelee kukufunika kwa nguvu zake na uweza wake. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwa pamoja nasi na kushiriki nasi siku kwa siku, na Yesu aone sadaka yako, aone ushiriki wako na maombi yako, katika jina lake afanye na zaidi hapo unapotarajia. Na iwe hivyo, nimetamka mimi niliye mtumishi wa Bwana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Awabariki Mungu Mwenyezi, awaangazie nuru za uso wake na awafadhili, awafadhili kwa siku zote za maisha yenu. Amen.